Hii hapa ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi ya Maulidi Cup ambapo tunakwenda kuanza na timu ambayo sisi hapa tuko kama wageni, kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya mechi hiyo. Tukirejea kuhusu kufungwa na kufunga, naweza kuambia kwanza ni mazoezi yalikuwa madogo na userious alikuwa hujakuwepo wa kutosha, kwa sababu tulikuwa tunacheza mazoezi kwa ajili ya mechi ya kirafiki, lakini sasa hivi tumeingia kwenye mashindano. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa serious, na kitu kingine pia mechi ambazo tulikuwa tunafungwa tulikuwa tunakosa kocha alikuwa hayupo. Kwa hiyo tulikuwa kama wachezaji wenyewe, sasa kapteni ndio alikuwa anaongoza timu kwa sababu kocha alikuwa hayupo. Kwa hiyo kwa hivi sasa nasema kwa tuko vizuri kwa sababu kocha yupo uwanjani na mechi zote tatu ambazo tumeweza kushinda kocha alikuwepo na ushindi tulipata mzuri, kwa kuwa wewe unaona tulikuwa tunashinda goli 4-4 5. Kwa hiyo tunasema ni mwendelezo mzuri ambao kocha yupo. Ligi yetu ni ligi ya kata Mwanga Kusini ambapo mtendaji wa kata Mwanga Kusini ndio ametualika katika ligi ya Maulidi Cup. Kwa hiyo sisi tuna mechi tatu ya makundi ambapo baada ya makundi ndio tutaingia nusu robo finali. Kwa hiyo mechi ya kwanza sisi tumeianza leo kama nilivyotangulia kusema, kwa hiyo tuna mechi mbili zingine ambazo zinaweza kutupa matokeo zaidi. Kutokana na msimamo ulivyo, ukifungwa mechi moja ya kwanza sio sababu, ila tunajua kuwa baada ya mechi moja tukishindwa tuna nafasi ya kushinda mbili ambazo zimebaki. Historia ya Katubuka kweli sio nzuri. Sio nzuri kwa historia ya uwanja wa Katubuka kwa sisi watu wa UBA. Ila sisi kusema ni nzuri sana kwa sababu tushakuja kucheza hapa mara moja na mara mbili, tushakuja kucheza hapa mara mbili. Mara kwanza ilikuwa mechi ya kirafiki, mara pili tukacheza mechi ya ilikuwa mashindano, lakini zote hatukuweza kufanikiwa. Mechi ya kwanza tulifungwa goli 2-1. Mechi ya pili ambayo ilikuwa ni mashindano tulicheza hadi tukafikia hatua ya mapenati. Kufikia hatua ya penati, refa, tuseme refa ndio alikuwa alitutoa katika mashindano hayo. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa tuna historia mbaya sana katika huu uwanja, bali ni makosa madogo madogo ambayo yanatokea.
Kwa majina naitwa Ivan Rashidi, captain wa timu ya Nchanga Ranger. Tumekuja hapa kucheza ligi ya Maulidi. Sisi wachezaji wetu sio wanafunzi, japokuwa wengi wao ni wanafunzi, lakini hatujatoka katika chuo wala nini. Kwa hiyo ni timu tu ya mtaani tumekutana basi. Au sio uwanja wa nyumbani, uwanja wetu uko juu pale jeshini, karibia na gorofa zile za 04 unaitwa timu ya UBA. Kiukweli tumeifahamu tokea chuo kimevyozinduliwa na tumeiona kwenye ligi ya Joy, na hii ligi tena ndo tunaiona. Kwa hiyo sio wageni kwenye mashindano, tunafahamiana. Historia ya uwanja huu kwa kweli sisi sio mgeni, maana hapa tumecheza mechi nyingi. Huu ni uwanja wa timu moja inaitwa Nyika. Kwa hiyo Nyika na sisi ni kama vile wapinzani. Tumecheza mechi zaidi ya 100, kwa hiyo si mgeni kwetu hapa.
Hatujafungwa, tunaona makosa ya kibinadamu ya mwamuzi. Mwamuzi wameweka mmoja. Kwanza hii sio ligi, ni uchafu wa ligi tunaona kabisa. Uwanja haujafyekwa, una manyasi mengi, uwanja mawe uwanjani. Sasa ndio ligi gani? Mwamuzi nitakiwa wawe watatu, anakuwa mmoja mwamuzi wa kati. Vibendera wako wapi? Mwamuzi msaidizi yuko wapi wa mezani? Mbona hatuoni kama ligi ya ovyo hivi? Hakuna goli hapa, watu wawili wameiba offside, kuna goli gani? Goli la kubebwa. Dakika tatu tu, yani hata tano hazijafika, tatu tu unafungwa, ila goli ni offside, sio goli. Yaani kama ungekuwa official vibendera pembeni, basi wangemsaidia refari kuona. Sasa refari yuko mmoja ndani, ataonaje?
Unajua kuishabikia timu ni inatokana na morali, si ndio? Morali iliyopo jinsi timu ya UBA inavyofanya vizuri, tunazidi na sisi wa mashabiki kufanyeje, kuwa chachu mbele yao, kuwahamasisha wafanye vizuri. Kwa nini? Utakuwa kuangalia mechi iliyopita mbili zilizopita tumepoteza mechi moja, ila mechi ya mwisho tukashinda kwa idadi kubwa ya magoli. Hivyo basi imetuhamasisha sisi mashabiki kuwa chachu ya timu yetu kufanyeje, ili tuihamasishe endelee kufanya vizuri. Hasa unapoangalia kwenye mashindano haya, ni mashindano mazuri sana ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuendeleza ile hamasa, upendo na mshikamano. Kwa maana hiyo tumealikwa na sisi kama waandishi wa habari. Sasa na sisi kama waandishi wa habari tumejitokeza kwa wingi ili kuja kuisupport timu yetu. Unajua shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani.
ingawa yeye hachezi, lakini pale wachezaji wanapoona mashabiki wao wamefika kwenye eneo la tukio, wanakuwa na hamasa ya kufanya vizuri kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake.